Nini maana hii? Imani ni kujisacrifice. Imani ni kujitoa mwanga. Liwalo na liwe, lakini sigeuki katika hili. Liwalo na liwe, sirudi nyuma katika hili. Anisaidie asinisaidie, yeye ni Bwana. Anitetee asinitetee, yeye ni Bwana. Lakini sitaenda kwa mganga, lakini sitaabudu mwanadamu. Mtu mmoja asimame kwa imani hivyo. Wamesimama na imani. Kadiri walivyoonyesha msimamo, ndivyo na Nebukadneza alisema ongeza huo moto, ongeza huo moto. Hawa jamaa wana kiburi, ongeza huo moto. Sikiliza. Unajua sometime mtu unapoonyesha msimamo wako, watu wanakuchukulia kama unadharau. Mama, unaposimamia jambo lako pale nyumbani, nia yako ni njema, hasira ya baba inazidi kuwa kubwa. Unaposimamia jambo lako kwenye kampuni, nia yako ni njema, ile kampuni isife, lakini wale maadui zako ndio wanazidi kupata hasira. Sema Mungu yupo rafiki zangu. Hakika Mungu yupo, haleluya. Wakachochea moto wao mara saba. Biblia inasema wakachukuliwa wale maskari, majemedari, mashujaa. Sikiliza. Leo tungesema okay, captain, kuna level ya maaskari ambao akifa mmoja, taifa ama serikali inapata hasara kubwa. Sikiliza, unajua kuna watu kwenye hii nchi yani ni asset. Kwa sababu kuna level ya kufika, ufike kwa captain, ufike kwa kanal, unakuta serikali imeinvest muda mrefu kukufundisha, imekupeleka nchi nyingi kujifunza, halafu sasa imekuweka, serikali imekuweka pale kwenye jeshi uwe jicho la jeshi. Alafu serikali inajiuliza ni nani mwingine tutampeleka, kwa sababu washapelekwa kama 100 hivi. Walipofikaga hatua ya 4 wakafeli, wengine wakafa mazoezini, wengine wakaugua, wengine wakakataa wakasema hatuendelee. Ni wewe peke yako umetoboa, au mko 10 tu? Kwa hiyo tunapoambiwa kwamba askari majemedari wakawachukua Shadraka, Meshaki na Abednego, kwa sababu ilikuwa sio issue ya kitoto. Biblia inasema walipowatupa kwenye tanuru, ule moto ukarudi ukawaua. Hasara ya kwanza Nebukadneza amepata. Nataka nikwambie kitu kimoja. Haijalishi anayekupiga vita ni mkubwa kiasi gani, Mungu aliye ndani yako atageuza silaha ambayo anaitumia kukushambulia, itaanza kumuua yeye. Haleluya. Sikiliza, ukiwa na Mungu ndani yako, ukimtumaini Mungu, ukimtegemea Mungu, hauhitaji msaada wa aina yoyote ile ya mtu mwenye cheo, hauhitaji msaada wa mtu wa aina yoyote ile ya mtu mwenye afya, sijui daktari, sijui nani. Maana daktari akifika kensa atakwambia hii kensa tunakupa miaka kadhaa utakufa. Daktari akikuja hapo kwenye ugonjwa, kuna magonjwa hayatibiki, lakini Bwana anakuambia haya yaliyowashinda wanadamu mimi ninayaweza mambo yote. Haleluya. Hakuna mtu, hakuna jaribu gumu kwa Mungu. Yaani haipo kitu ya kumtisha Bwana. Wale jamaa wakamtupa wakafa wao. Alafu jamaa wakaingia na kanzu zao kwenye tanuru ya moto, wakaingia na viatu na kamba wamefungwa. Walipotupa tu kwenye moto, pa cha kwanza zile kamba zikaungua zote. Haleluya. Mungu hatashare utukufu wake na wanadamu. Kamba zikateketea.